Alafu tutarudi hapa na tutampigia simu msajili wa vyama pia asubuhi ya leo.
Kama kuna kipindi sheria zitafuatwa na kanuni, ni kipindi hiki cha uongozi wangu. Na msajili kwa mujibu wa taratibu anapokamilisha awajulishe wahusika waendelee. Si tusingependa kama waziri kila mara kuanza kutolea ufafanuzi jambo hili, katiba yao imekuwa hivi, wamefikia hatua hii. Hapana, kwa sababu ni jambo la kitaratibu, kanuni zipo, sheria zipo. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba mnakamilisha haraka. Bado ndio msajili. Sasa usipite hivyo, rudi kule. Ushakaa kwenye buffet unapakua peke yako bila kujali wenzako. Simama tu hapo. Kwa sababu unapopita pia uangalie na wenzako wako kazini hao. Jambo la Simba kamilisha. Na nimeambiwa nataka kuniona, mimi usinione. Si kanuni unazijua? Sheria tunajua. Kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria tekeleza. Ile gari ikiitwa ST maana yake taratibu, sheria na kanuni. Kamilisha, na ikiwezekana kabla mwezi huu wape majibu wanasimba waendelee na utaratibu wao. Kwa sababu tukianza kuonana hapa tutafikia hatua sema unajua mheshimiwa waziri alielekeza hivi, unaanza kuingizwa kwenye mambo ambayo hata sio kwako. Viongozi na watendaji wote, as long as wewe ndio msimamizi wa taratibu, wewe ndio mwenye sheria, simamia sheria, simamia kanuni, kamilisha, wape taratibu, waendelee na mchakato wao wa kutengeneza katiba itakayoweza kupata. Kama kuna watu wengine wanaingia kuwadhamini, ewala. Kama kuna shareholder wengine wanaongeza, ewala. Kama kuna nini, lakini tunachotaka sisi tuone timu hizi zikifanya vizuri na hakuna changamoto ya kiongozi au ya kikatiba ambayo sisi kama serikali ni jukumu letu kufacilitate na kuwatoa kwenye hiyo mikwamo. Kwa hiyo nafikiri hilo limeeleweka, si ndio ndugu yangu? Appointment yako wewe wape watu wa Simba huko waendelee na mchakato wao, na kabla mwezi huu jambo hilo limefanya nini? Tumeelewa baba?
Sikiliza, bila shaka tunazungumza na Abel Ngilangwa.
Ndio kabisa.
Naam, Mr. Abel, jana tumemsikia waziri akitoa maelekezo zaidi kuhusiana na swala la Simba likamiliki haraka iwezekanavyo kabla ya mwezi huu kukamilika. Unaweza ukatufahamisha kwamba jambo linaendeleaje kwa uharaka huu ambao ulitajwa pia na Mheshimiwa Waziri hapo jana?
Jambo hili linaendelea vizuri, na kama mimi msajili niliyepewa maagizo nahakikisha natimiza yale maagizo ya Mheshimiwa Waziri ambayo ameniagiza. Kwa hiyo hivi karibuni tu mchakato utakwisha, na Simba watakabidhiwa katiba yao kama alivyoagiza Mheshimiwa Waziri.
Na sasa hivi kilichobaki ni kitu gani? Kwa sababu muda nao umebaki mchache, unapambana na nini sasa hivi?
Hapa hakuna mapambano. Unajua kwenye huu mchakato kwamba sio kuna mapambano au kuna nini.
Ndio.
Ni swala tu la utaratibu ambao umewekwa, na kazi ya msajili sio kazi tu ya kukurupuka au kufanya jambo. Hili swala linahitaji utulivu na kuhakikisha kwamba mchakato huu unakwenda vizuri, kwa sababu ile ni katiba ambayo inaenda kuongoza hiyo transformation inaenda kufanyika. Kwa hiyo ni swala sio la kwamba kuna mchakato umekwama au kuna hapana. Ni swala tu la utaratibu ulikuwa limewekwa, ambayo tulikuwa tunalitazama kwa mapana zaidi ili kuhakikisha kwamba sasa Simba iliyoamua kwenda kwenye transformation inaenda kutimiza ile nia yake.
Na ushirikiano upoje kutoka kwa Simba wenyewe kuja kwako?
Ushirikiano ni mzuri.
Ndiyo.
Uongozi wa klabu ya Simba unaleta ushirikiano mzuri. Kwa hiyo sisi wala hatuna shida. Ndio maana unaona wenyewe hata klabu ya Simba uongozi wao haujaleta kwamba wao umelalamika kwamba mchakato umekwama kwa msajili. Wanajua. Wanajua hiyo.
Nakumbuka kwenye mkutano mkuu uliopita kuna maelekezo ambayo pia yalitoka kwenu kwenda kwao, bila shaka unakumbuka eh?
Ndio.
Yes, lakini ni kama hayakuzingatiwa kwa asilimia zote. Sasa tena mnaendelea kukamilisha zoezi hili. Shida ilikuwa wapi? Kwa sababu mliwapa uhuru wa kwenda kwenye mkutano mkuu wapitishe, na haya mabadiliko sio leo tu msajili, mlishawapa muda mrefu.
Hakukuwa na jambo. Yaani kwamba unapoleta mabadiliko yale ni unajua unapopitishwa kwenye mkutano mkuu una kwamba tafsiri.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunakuja kuangalia na tafsiri ili tafsiri iweze kueleweka kwenye katiba. Kwa hiyo wanachama wanaweza wakapitisha jambo hili kwamba kwa maudhui haya. Kwa hiyo hata sisi linamaanisha likifika hapa huwa tunaweza tukaomba kwenye klabu ya Simba, hebu tuambieni Maudhui wa marekebisho haya yalikuwa ni nini? Lengo lake lilikuwa ni nini? Kwa hiyo sio jambo tu kwamba la muda mfupi, hapana. Kwa hiyo hata sisi inamaanisha kuna wakati tunaomba ufafanuzi wa jambo. Kama kipengele hiki mmekipitisha kiwe hivi, madhumuni yenu yalikuwa ni nini na lengo lake ni nini kwenda kwenye transformation. Kwa hiyo ni masuala tu ambayo yalikuwa yamejadiliwa, wala hakukuwa na shida yoyote.
Na tunakubaliana kwamba changamoto ambayo imejitokeza ambayo leo tunaona katiba hii ya sasa kama ina mapungufu na ninyi ndio mliipitisha.
Na shida yoyote.
Tunakubaliana kwa pamoja Bwana Abel kwamba kuna sehemu makosa yalifanyika kuanzia Simba na hata pengine kwenu.
Siwezi kuzungumzia jambo lililopita. Mimi nalizungumzia jambo ambalo lipo sasa, ambalo ndio lililobeba kwa sasa. Ndio maana tukaja kwenye maboresho. Ndio maana serikali ilipeleka maelekezo kwamba katiba hii, kwa sababu kuna mkwamo umetokea FCC pamoja na RITA, kwa hiyo tunaomba katiba yenu mfanye maboresho kama kweli mna nia ya kwenda kwenye transformation. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeitazama kwa namna hiyo ili wasiende kukwama tena.
Ndio. Kabisa. Na mtakapowakabidhi bado kutakuwepo na room ya kuipeleka tena hiyo katiba sasa kwa wanachama, sio?
Utaratibu uko wazi tu kwamba ukishapewa inamaanisha unapoileta kwa msajili, msajili anaidhinisha matumizi ya hiyo katiba.
Ndio.
Inamaanisha wanaenda kuendelea sasa na mchakato wao ambao huwa wameudhamiria kuufanya. Hairudi tena kwa wanachama, inaendelea kwenye mchakato wao wa transformation.
Wasiporidhika,
Kuna taratibu zipo, ukisoma kanuni yetu na sheria ipo wazi. Wasiporidhika, ndio maana kuna changes zinafanyika. Wasiporidhika wanachama, si wanarudi, kuna mkutano mkuu tena. Kuna mkutano mkuu, watasema sisi hatujaridhika na mabadiliko, tunaomba tufanye tena. Hawajazuiliwa, hakuna ukomo wa kufanya mabadiliko au marekebisho ya katiba. Pale wanachama watakapoona inafaa kufanya marekebisho ya katiba yao, watafanya kupitia mkutano mkuu.
na taarifa zipo kwamba maboresho haya, hii katiba ambayo unajiandaa kuwakabidhi imewafavor zaidi wanachama kama ambavyo kanuni na taratibu zinahitaji, tofauti na mwanzo ilivyokuwa.
Sasa hayo mimi sisemi. Mimi katiba tunaiangalia sisi, tunaangalia katiba imebeba nini, haipo kwa ajili ya kumfeva mtu au kufanya nini. Tunachoangalia maslahi ya pande zote zitakazoenda kuitumia hiyo katiba. Hatupangi kwamba eti hii inaenda kumfeva huyu kumfeva, hapana. Sisi hatupo kwa ajili ya kumfeva mtu, tunaangalia sheria na kanuni. Je, katiba imebeba maudhui hayo na madhumuni yale ambayo yamekusudiwa? Hicho ndio tunachokiangalia sisi, hatuangalii sisi favor ya mtu.
Na pengine nini ushauri wako kwenda kwa vilabu, ukiachana tu na Simba na Yanga? Mpira umekuwa ni biashara mkubwa sana, na sasa hivi wawekezaji wapo wanaweka fedha kwenye mpira. Nini ambacho mngetamani kuwashauri vilabu ambao pengine imekuwa ni changamoto ya muda mrefu, lakini sasa mmeanza kuzifanyia kazi?
Ushauri wetu ni kwamba sheria zipo, kanuni zipo, na kama watu wanaamua kwenda kufanya uwekezaji, ndio maana kanuni zetu sisi ile ya 2017 kanuni ya sheria ya Baraza la Michezo la Taifa imetoa kwamba, imesema kwa klabu yoyote ya wanachama yenye iliyoamua kwenda kwenye uwekezaji lazima sasa wafuate utaratibu ambao umefanya nini, umewekwa, hailazimishi.
Ndio.
Ndio maana lakini ndio maana na sisi katiba tunavyoziangalia tunaangalia kwamba zinaenda kuweka uwekezaji. Lazima tu balance, lazima tuhakikishe kwamba inatoa fursa kwa wawekezaji kuwekeza, sio kuwabana wawekezaji.
Lakini wawekezaji
Inatoa fursa pia hata wawekezaji kuja kuwekeza.
Bwana Abel, wawekezaji ukiangalia mara nyingi wanapotaka kuwekeza, wao pia wamekuwa na kilio chao. Wanaona kama wanapewa fursa ya kuwekeza, lakini wanaona kama katiba inawabana zaidi. Mfano kama hivi unakuta mwekezaji anaamini anaweza akawekeza peke yake na akaendesha vitu vikaenda, lakini hiyo room haipo. Hii ni ikoje?
Sasa labda mimi nizungumze kwamba unajua sisi kazi ya msajili ni moja.
Ndio.
Wanachama ndio wanaoamua, ndio wanaopanga, wameruhusu wawekezaji waje, wenyewe ndio wanaotengeneza mazingira ya uwekezaji.
Wamekubaliana kwamba mwekezaji afanye. Kinachokuja kwetu sisi, kinachokuja kwangu mimi kama msajili ni kuangalia yale maboresho wanayoyarekebisha yamefuata sheria na kanuni na yamebeba yale maudhui. Kwa hiyo maamuzi hayako upande wa msajili kutengeneza mazingira ya uwekezaji au ni nini, yapo ndani ya klabu yenyewe na wanachama ndio wanaozungumza kwamba sisi tunahitaji iwe hivi hivi. Mimi ninachoangalia tu ni sheria na kanuni. Je, maboresho haya yamevunja au hayajavunja? Basi.
Basi Bwana Abel, sisi tunakushukuru sana. Kwa hiyo hili jambo la Simba ndani ya mwezi huu tutarajia labda wiki hii, kwa sababu wengine wanasema hili jambo tayari muda wowote tu. Hebu tuweke wazi hapa.
Mtapewa taarifa wakati tutawapa taarifa kwamba tayari agizo la Mheshimiwa Waziri limeshatekelezwa. Mtapewa taarifa tu.
Tunakushukuru sana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.